Simba tu hivi ghafla ninatembea kwa miguu. Alivyofika pale nikamshikashika zile sharubu akaenda zake. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikaendelea na utalii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Iringa, twendeni tukatalii kwenye mbuga zetu. Iringa oye! Lakini jambo la pili, niipongeze sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa kweli nasimamia vizuri sana hii wizara, na ninakumbuka hata Mheshimiwa Kigwangalla alivyokuwa ameumia, nilikuwa ninamuombea sana ili apone haraka, kwa sababu ni mzalendo kwenye ile wizara yake. Alimkwepa twiga akapata ajali akaumia yeye. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani anazijali hifadhi zetu za taifa, anawajali wanyama wetu wa Tanzania. Iringa oye! Lakini pia la mwisho kabisa, nitoe wito kwa wadau wa utalii kuhakikisha wanaunga mkono jitihada hizi ambazo tumepewa na serikali kwa ajili ya kuukuza utalii na kuuendeleza, kwa maana mnufaika wa kwanza ni mwananchi wenyewe. Iringa oye! Iringa tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana. Tunayo hifadhi ya taifa, lakini pia hata ukienda huku mikoa hii ya jirani na kwenye hizi wilaya zetu unaweza ukapata hata ulanzi unatoka Iringa. Nasema uongo ndugu zangu? Na shahidi wangu hapa ni Mheshimiwa Chalamila. Iringa oye! Ndugu zangu, bado nina ziara nyingi za kikazi. Kesho inatakiwa niende Namibia. Ningependa sana kuzungumza na nyinyi hapa, lakini kama mnavyoona kwamba tupo nyuma ya wakati. Sasa nikuombe Mheshimiwa Kasesela njoo hapa bwana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakuomba hapa bwana. Iringa we! Unajua wewe ninakupongeza sana kwa utendaji wako wa kazi. Sasa nataka nikupe hapa maziwa ya Asas. Huu ni mtindi. Kwa hiyo nataka uwe una kumbukumbu vizuri kwenye majukumu yako ya kiwilaya. Sawa bwana mdogo? Hapa utakunywa wewe na hii hapo utaenda kumpa mke wako. Umeoa? Haya. Hapa. Alafu weke kwenye bahasha hapo, usiondoke bwana. Sasa nataka hapa unipe hela kidogo. Nataka nimpatie Chalamila aende akaangalie simba wako pale kwenye banda. Najua hajawahi kuwaona simba. 10,000. Lakini wataunga mkono hapa meza kuu kwa sababu nitakosa hata nauli. Iringa we! Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Tanzania. Mungu ibariki Wizara ya Maliasili na Utalii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ngoja nipite hapa.
Asante sana Iringa we! Iringa safi! Asante. Huyu ndio Baraka Magufuli, anatokea wilayani Mufindi na hivi sasa anapeana mikono na viongozi. Tunashukuru sana kwa burudani hiyo.